Tunasimama mbele zako kwa neema, tumekuja mbele zako kwa kibali, na tumeamini na nguvu zako. Umesema tuone nguvu zako kwa njia ya imani, kwa njia ya imani, kwa njia ya imani, kwa njia ya imani, yandabakata, kwa njia ya imani, lakabaseka.
Bwana, nimetukanwa Mwalugha nikabariki, huku nimedunishwa nami nikashukuru. Sasa uikumbuke iliyo huduma yangu, kama vile Paulo niwe mtu hodari. Bwana, nimetukanwa Mwalugha nikabariki, huku nimedunishwa nami nikashukuru. Sasa uikumbuke iliyo huduma yangu, kama vile Paulo niwe mtu hodari.
Mlango huo huo wa 40, lakini kifungu cha 30 kinasema hivi: haya vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo kifungu inasema tu hivi ya kwamba vijana wataanguka na wanaume vijana pia na wao watachoka, lakini pale mbele imeenda ikasema ya kwamba lakini ama bali. Ukiona mstari unaanza kusema lakini, ama unaanza kusema bali ama kwa sababu, ina maana kwamba kuna kitu extra, kuna kitu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuchoka, mtu atachoka. Maandiko yanasema kwamba lakini ama bali ya kwa bali wale wamngojao Bwana wao watapata nguvu mpya. Watu huchoka, watu huzimia, watu hukata tamaa. Na wakati ambapo inafika mtu akate tamaa, mtu anakosa matumaini, maana anakosa uwezo wa kumwezesha kufanya ile kitu ambayo inatakikana, kwa sababu kenye alikuwa anafanya ameenda akafika mahali nguvu zikamwishia, yaani ule uwezo wa kumwezesha kufanya kitu kizuri umeisha. Sasa huyu mtu anakuwa mtu wa kulalamika, huyu mtu atakuwa mtu wa kujiuliza maswali mengi. Mtu atajiuliza, ni kwa nini mimi? Kwa nini shida hii ni mimi tu? Mbona mimi inakuwa hivi? Lakini Biblia inatuambia kwamba, inatutia moyo ya kwamba mtu huyu kama anamngoja Bwana, kama anamngoja Bwana, ikiwa mtu huyu anamngoja Bwana, basi atatiwa nguvu mpya. Haleluya! Lakini ikiwa kama hawamngoji Bwana, maandiko yanasema hiyo kifungu cha 30 ya kwamba watu watachoka. Vijana ni kweli wataonekana kana kwamba wako na nguvu, wataonekana kana kwamba wana uwezo, lakini wataenda wafike mahali wachoke, wataenda waende wafike mahali waende chini, kwa sababu ile nguvu yao, maana hawangoji Bwana, nguvu yao imeisha na hawana mtu wa kuwatia nguvu. Anayeweza kutia mtu nguvu ambaye amechoka, basi ni Bwana peke yake. Wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Hii ina maana gani? Ya kwamba mtu anapokuwa na Bwana ama anapokuwa anamngoja Bwana, huwa kuna nguvu inamsababisha awe anamngoja Bwana. Lakini iwapo atapata nguvu mpya, basi hiyo ina maana kwamba nguvu alizokuwa nazo basi zimeenda zikawa zinaisha ama zikawa zina expire. Ndio maana maandiko yameweza kusema basi hao watu watapata nguvu mpya. Je, ile ya kwanza itakuwa imeenda wapi? Ile ya kwanza itakuwa imeisha, na hii ndio maana kuna mbio ambayo walikuwa wanaenda nayo, kuna nguvu ilikuwa inawasababisha wao wakawa wanatembea, lakini kuna kipindi ile nguvu inaisha, kuna kipindi inafika ile nguvu inakuwa kidogo, na ile nguvu ikiwa kidogo, basi ile kazi mtu Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba wale ambao wanaomngoja Bwana, basi watu hao watapata tena nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bali wao wangojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda umekuwa ukijiuliza maswali ya kwamba unataka kumtumikia Mungu, lakini unajiona kana kwamba ungehitaji vifaa kama vile magari, kama vile pikipiki, ungehitaji vifaa vya kusababisha wewe ukaifanya ile kazi yaani kwa uwepesi zaidi. Maandiko yamekuja kukuambia kwamba utatembea kwa miguu yako walakini hautachoka. Kwa nini hautachoka? Kwa sababu umepata nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wakati anapopata nguvu mpya, basi as from there ile nguvu itaanza kufanya kazi kuanzia pale mahali ambapo alipata ile nguvu mpya. Lakini kama atakuwa hajapata ile nguvu mpya, maana nguvu ndiyo inayomwezesha huyu mtu kuweza kufanya kazi ambayo anastahili kufanya. Ukiona mtu hafanyi vile ambavyo anavyostahili, hafanyi ile kazi ambayo anastahili kufanya, ni kwa sababu ile nguvu ambayo inayoweza kumwezesha kufanya hivyo haiko ama imekuwa chache, ndio maana hafanyi vile ambavyo anastahili kufanya. Bwana Yesu, tuwe tunamngoja Bwana katika huduma zetu, tuwe tunamngoja Bwana katika maisha yetu, tuwe tunamngoja Bwana katika familia zetu, tuwe tunamngoja Bwana katika familia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tumeambiwa wamngojao Bwana watatiwa nguvu mpya. Na wakati mtu ametiwa nguvu mpya, utaona huyu mtu alikuwa hafanyi kitu fulani, alikuwa amesizi kufanya jambo fulani ambalo ni nzuri, lakini sasa ataanza kuonekana ana perform, ataanza kuonekana sasa mstari wa mbele, ataanza kuonekana sasa anafanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Labda mtu huyu alikuwa ameishiwa na nguvu hata za kuomba. Huyu mtu alikuwa haombi, huyu mtu alikuwa hapatikani kwa ibada mapema, huyu mtu alikuwa hapatikani, huyu mtu alikuwa na udhaifu. Watu wakawa wanasema, na huyu mtu ameokoka kweli? Mbona basi haonekani akiomba, ama mbona huwa haombi? Lakini kumbe huyu mtu alikuwa amechoka, na kwa sababu amemtumaini Bwana, kutakuwa na kipindi ataanza kuonekana tena, kwa sababu Bwana yuko pale kuwatia nguvu watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajirudia mwenyewe katika maisha yako ya wokovu, ni mambo gani ambayo ulianza kuyatekeleza? Ni mambo gani ambayo ulisema kwamba wewe hauachi, na mengine ukasema ya kwamba hiyo ni sehemu ya maisha yako. Wengine wakasema ya kwamba ibada ni sehemu ya maisha yangu, ibada ni sehemu ya maisha yangu na siwezi kuacha. Lakini ilienda ikafika kipindi ya kwamba ukachoka, ukaanza kuwa mdhaifu kwa sababu nguvu zako ziliisha. Lakini pamoja na hayo, hata kama nguvu zako ziliisha, wale ambao hawamtumaini Bwana tena, wale ambao wanaokata tamaa, wanaanza kuonekana sasa katika hali ya ulevi, wanaanza kuwa wanajoini walevi wenzio, wanaanza kama walikuwa waizi, wanaanza kuiba. Lakini kwa mtu ambaye anayemtumaini Bwana, hata kama alikuwa nguvu zilienda zikachoka, hatajiingiza kule, kwa maana anamtumaini Bwana, na ataonekana tena akianza kuhudumu, kwa sababu Bwana amemtia nguvu, na Bwana mwenyewe ameahidi ya kwamba wamngojao Bwana watatiwa nguvu mpya. Na si ajabu vile walipokuwa wanafanya pale mwanzo, sasa wakafanya zaidi. Haleluya! Inawezekana wewe uko pale, kuna kipindi ulikuwa unamtumikia Bwana kuliko venye leo unavyomtumikia. Inawezekana wewe uko pale ulikuwa ukitumika zaidi, lakini leo umekuwa mnyonge, lakini leo umekuwa dhaifu. Umesema nafsini mwako umeanguka, lakini nafsi yako inakwambia kwamba mimi namngoja Bwana.
Nataka nikwambia ama nimekuja kukwambia ya kwamba Bwana ako pale kwa sababu ya mtu kama huyo, mtu anayejiuliza maswali mengi ya kwamba amekuwa na udhaifu, watoto wake wamemvunja moyo, familia yao imemvunja moyo, wengine wamevunjwa moyo na wazazi wao, wengine wamevunjwa moyo na majirani, wengine wamevunjwa mioyo na waume zao, wengine wamevunjwa mioyo na wake zao, na wakawa katika hali ya kuchoka. Neno la Bwana linakujia jioni ya leo kuja kukwambia kwamba Bwana ako hapo, ama Bwana ako pale kwa sababu ya mtu kama wewe, akutie nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anapokutia nguvu mpya, basi utaanza kuonekana umeanza kuwa powerful, umeanza kuperform, ule unyonge haukumbuki tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tusonge tena mbele tuangalie mlango huo huo, tulikuwa mlango wa 40, sasa tuende mlango wa 41, kitabu hicho hicho cha Isaya, mlango wa 41, kifungu kuanzia kifungu cha 10 hadi kifungu cha 12. Maandiko yanasema kwamba usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamekuwa kuangalia, maana kwa nyumba yako umekuwa ukiomba, lakini wengine wakakwendea mbio, ama wengine wakawa wanakusema ya kwamba angalia, huyu mwaka jana alikuwa hakosekani kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika ile hali ya kuchoka, kwa sababu wewe unamngoja Bwana katika hali hiyo, venye ambapo umechoka katika hali hiyo, basi Bwana anakuja akutie nguvu mpya. Haleluya! Ni jambo nzuri. Mimi